Mapema kabisa, msiwe mkalala nani usingizi.
Mm. Mm.
Ndio kipindi ambacho kimefika hivi sasa kuhamasisha, kutangaza fursa za mkoa wetu wa Rukwa, ili nje huko nako vile vile wasikike.
Mm. Mm. Wetu wa Rukwa. Yes. Mm. Mhm.
Kwa nini tunasikia matukio mengine katika mikoa mingine, lakini mkoa wa Rukwa umelala kama usingizi?
Mm. Rukwa umelala. Mm. Mm.
Sasa mnataka nani aje tuamshe?
Ni sisi wenyewe.
Sasa ninyi ndio mnaotakiwa mtuamshe.
Mm. Mm.
Pelekeni hizi taarifa nzuri kwa watu wetu na tangazeni mazuri yanayofanyika katika mkoa wetu wa Rukwa.
Mm. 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 Amin. Mkoa wetu wa Rukwa. Mm.
Itakuwa kwa kweli ni aibu kule kutangaza tu mabaya yanayotokea,
Ndio. Mm.
ndio mnayakalia, mnayashupalia katika kuitoa habari za haraka haraka.
Mm. Za haraka haraka.
Mazuri yanayofanyika katika mkoa wa Rukwa hamuyatoi, hayatolewi.
Jana. Mm. Hayatolewi. Mm.
Yatoweni, yatoweni ili watu huko nje waone kwamba ala, kumbe huku Rukwa nako kuna fursa, kuko hivi.
Sahihi kabisa. Mm. Mm. Kuko hivi. Mm. Mm.
Sasa kila wakati ukipata nani, oh, sijui kuna nani, kwa mfano
Mm.
Hii ya juzi.
media gani ile ya juzi
Mm.
nilikuwa nasikiliza, ni radio gani ile,
Vosi au chemchemi.
Voice, inaelezea sijui mambo haya ya ushiriki ya koti na nini na nini, yamezagaa karibuni dunia nzima, na niliyaona kwenye ITV nini imetoka na nini.
Mm. Koti. Pale stendi nimeona eh. Mm. ITV pia walirusha Mm.
Sasa yale ndio yanayoshupaliwa zaidi kuliko mazuri ambayo yanayofanyika katika mkoa wetu,
Kuliko mazuri mkoa wetu wa Rukwa. Okay.
Inda juzi
na hii ndio inayofanya kwamba mkoa wetu wauelewe tofauti.
Mm. Mm. Tofauti. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mkatangaza kama, yani yazidi kutolewa mazuri mengi, mazuri yaelezwe,
Mm. Mengi mengi mengi. Sahihi, ili na wengine watamani kuja.
watamani kuja huku.
Sahihi. Si tunashukuru tumepokea.
Sio kwamba tuna challenge nani, hapana.
Mm. Hapana, ni sahihi kabisa. Mkoa wetu utatangaza mazuri.
Tunachoomba toweni taarifa
Mm.
mazuri yanayofanyika katika mkoa wetu wa Rukwa.
Mm. Mm.
Mtakuwa mjatutendea haki kutangaza kila matukio yanayotokea, mnaacha nani mazuri.
Mm. Mm. Kuliko mazuri inakuwa nayo sio nzuri sana. Basi tunashukuru mzee kwa nasaha zako tumepokea, nasi tunaahidi kuyafanyia kazi ili mkoa wetu uzidi kuwa juu zaidi.
juu.
Lakini pia ombi langu kwako wazee, tutakapohitaji kuomba ushauri, lakini pia kutaka kujua mengi yanahusu mkoa wa Rukwa, msisite kutuunga mkono, kwa sababu nyie ndo mnajua. Kijana wa sasa hawezi kuelezea ya miaka ya 70, ya miaka 60, ni uongo zaidi, atadanganya tu. Lakini pia tutakapohitaji kutaka kujua historia ya mkoa wa Rukwa kupitia maandiko ya kale, inaweza ikatusaidia pia hiyo, na sisi pia kusaidia kuutangaza mkoa. Kwa wakati mwingine nitaomba tutakuja kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya mila na desturi za mkoa wa Rukwa. Tunao machifu wa mkoa wetu wa Rukwa, tunao uongozi pia wa machifu, lakini pia na namna wanavyofanya mambo yao. Japo nguvu ya kipindi kile cha nyuma na sasa hivi imekuwa ni tofauti, kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa unaaminika katika nyanja hizo kuwa mila na desturi ndo wanafanya vizuri, lakini imekuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa nyie kama wazee mnajua masuala ya mila, kwa nini pameyumba, lakini kwa nini ili pawe vizuri natakiwa tufanye nini, historia pia ya machifu wa mkoa huu mnajua. Kwa mkitueleza hayo nao atatusaidia pia kuweza kutangaza mkoa wetu katika engo hiyo, kwa sababu pia hata Mama Samia anaamini pia mila na